Mtazamaji, karibu katika viwanja vya Nyakabindi mkoani Simiyu yanapofanyika maonyesho ya 28 ya Nane Nane kwa mwaka huu. Na hapa tupo katika banda la TBA ama Wakala wa Majengo Tanzania, nao wanakwenda kutuonyesha na kutuambia namna gani wanahusiana na masuala ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Dada, unaweza kujitambulisha na uweze kutuambia sasa mnahusika vipi na masuala ya mifugo, kilimo pamoja na uvuvi?
Karibu sana. Naitwa Anastasia Daniel Murange, ni mbunifu majengo kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Na sisi kama Wakala wa Majengo tunahusika na miradi kadhaa ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Na hapa mbele yangu utaona baadhi ya miradi ambayo tunatekeleza. Mfano kabisa katika maonyesho haya ya Nyakabindi, viwanja hivi kuna ujenzi uliofanyika wa Wizara ya Kilimo, ofisi za Wizara ya Kilimo ambazo sisi tulifanya ubunifu wa jengo hilo na kusimamia ujenzi kwa upande wa utoaji wa ushauri kuanzia mwanzo wa ujenzi, mwanzo wa ubunifu mpaka ujenzi unakamilika. Na wakati wa maonyesho haya kuanza, tulipata fursa ya kuzindua jengo letu na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ndo alizindua jengo hilo. Lakini pia katika sekta hiyo hiyo ya kilimo tunafanya usimamizi wa mradi mkubwa ambao uko chini ya Wakala wa Hifadhi ya Chakula, yani NFRA, ambapo ni mradi wa ujenzi wa vihenge, yani maghala ya kuhifadhia chakula katika mikoa 8 hapa nchini Tanzania. Na ni mradi mkubwa ambao unatekelezwa katika mikoa tofauti tofauti, kama nilivyosema hapo awali ni mikoa 8, na ni mradi ambao utasaidia katika uhifadhi wa chakula ambacho kinapatikana, na ukizingatia mikoa hiyo yote ni mikoa ambayo inajihusisha na kilimo moja kwa moja. Lakini pia tumefanya ubunifu katika mradi wa soko la upili la mnada wa mifugo ambao unafanyika unajengwa Buzirayombo, unatarajiwa kujengwa Buzirayombo mkoani Geita. La pia katika Wizara ya Kilimo pia tumefanya ubunifu wa majengo ya wizara ambayo yanajengwa yanapatikana katika mradi wa mji wa serikali Dodoma. Tumejenga jengo la Wizara ya Kilimo na pia tumejenga jengo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika mji huo wa serikali, na hapa ndo muonekano wa baadhi ya majengo ambayo yanapatikana katika mradi huo wa mji wa serikali Dodoma. Na tuna prototype tatu, mojawapo ikiwa hii yenye wizara 8, tuna nyingine na wizara 10 na tuna nyingine na wizara 4 kama unavyoweza kuona hapa. Unaona jengo la Wizara ya Kilimo ambalo liko ndani ya maonyesho haya ya Nyakabindi. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Simiyu na kanda ya Ziwa wanapofika katika maeneo haya ya Nyakabindi watajionea ubunifu tuliofanya katika ofisi za Wizara ya Kilimo ambazo zinapatikana hapa Nyakabindi.
Baada ya kumsikiliza Anastasia akituelezea kuhusu miradi ya kilimo pamoja na mifugo ambayo inahusishwa na TBA, sasa tuende tukasikilize kuhusu mji wa Dodoma ambao una awamu mbili.
Kwa majina mimi naitwa Ignas Levira kutoka Wakala wa Majengo Tanzania katika ofisi ya usimamizi wa miradi. Sisi kama Wakala wa Majengo tunasimamia mradi wa mji wa serikali kwa maana kwamba ya kutoa huduma za ushauri katika ubunifu, uandaaji wa gharama za ujenzi pamoja na usimamizi wa ujenzi. Mradi huu wa mji wa serikali upo katika eneo la Mtumba jijini Dodoma, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya mji wa Dodoma. Na kama unavyoona mradi huu unafanyika katika awamu mbili. Katika awamu ya kwanza kulikuwa kuna majengo ya chini ambao awamu ya kwanza imekamilika na sasa hivi inatumika, na sasa hivi wakala upo katika kuanza awamu ya pili ya mradi wa ujenzi ambao utakuwa na majengo makubwa yatakayochukua wizara zote. Kama unavyoona majengo haya yatakuwa katika aina tatu. Kuna baadhi ya majengo yatakuwa na ramani hii ambayo itachukua wizara 8 kama Wizara ya Ardhi, Wizara ya Madini na Wizara ya Nishati. Na kuna baadhi ya majengo yatakuwa na ramani hii ya pili. Hii itachukua majengo 10, kwa mfano Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Maliasili na Utalii itakuwa na jengo kama hili, pamoja na wizara yetu hii ya Kilimo ambao ndio katika maonesho ya Nane Nane. Lakini pia katika aina nyingine, baadhi ya majengo yatachukua ramani hii ambayo kwa mfano itakuwa Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Fedha na Wizara ya Afya. Baada ya hapo, majengo haya yote yatajengwa katika mji huu wa Mtumba kama nilivyoeleza hapo awali, ambapo kutakuwa kuna majengo aina mbalimbali yakiwemo wizara, majengo ya ofisi za mabalozi pamoja na maeneo ya kibiashara. Kwa sisi kama wakala, kama jicho wa serikali, tumeaminiwa na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba majengo yote ya serikali ambayo yanajengwa mjini Dodoma yanakuwa katika viwango vinavyotakiwa na kwa kuzingatia thamani ya fedha ili kuweza kuhakikisha kwamba azma ya serikali ya awamu ya tano kwa Dodoma inakamilika kama ilivyopangwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Naomba ujitambulishe na utuambie mnafanya nini katika maonyesho haya.
Kwa majina naitwa Abdalla Mkumba, ni architect katika Wakala wa Majengo ya Serikali Tanzania. Katika maonyesho haya ya Nane Nane mkoani Simiyu kitaifa 2020 tumejikita kuonyesha miradi inayotekelezwa na serikali hasa upande wa kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunatekeleza miradi katika mkoa wa Geita wilayani Chato eneo la Bulisayombo, ni kilomita 17 kutoka mjini Chato. Huo mradi unatekelezwa kwa ajili ya uuzaji wa mifugo, hasa una majengo. Jengo kuu ni auction ring ambayo lina supporting facilities kama 28. Kwa awamu ya kwanza inajengwa kwa majengo 14 ikijumuisha jengo kuu auction ring, slaughterhouse, administration, sehemu ya kupandishia wanyama ambayo loading na offloading ramp, na majengo mengine na fence na sehemu ya kulishia wanyama grazing, kwa sababu kuna wanyama wanaweza wasiuze siku hiyo wakahifadhiwa kwa ajili ya kuendelea na malisho. Katika mnada huo tumechagua eneo hilo au limechaguliwa eneo hilo kwa sababu kulikuwa na mnada wa awali primary livestock market. Kwa hiyo tumeupandisha kwenda kwenye secondary, na kwa sababu ni secondary market utamilikiwa na Wizara wa Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo upande wa soko utamilikiwa na Halmashauri ya Chato, upande wa soko kuu la mifugo utamilikiwa na Wizara ya Ardhi. Lakini tunatarajia, zamani walikuwa wanauza mifugo 20 mpaka 50 kwa wiki, lakini wizara imeamua iuze mifugo 500 mpaka 700 kwa wiki, lakini ule mnada utakuwa ni masaa 24 kwa kila siku ya wiki. Kwa hivyo basi tunawakaribisha wauzaji wote mifugo kwenda Chato kwa sababu inakuwa ni soko la kimataifa, lakini limelinganisha katika hali ya Kitanzania kwamba mazingira ya Mtanzania yamelinganishwa, ataenda na wanyama wake, lakini linauzwa kisasa, kwamba hakutokuwa tena na muuzaji mmoja mmoja apatane na mtu, wale watapatana wakiwa ndani ya kama uwanja wanamwangalia mnyama wake.
Mradi huu unaweza kubeba wanyama hadi 500 kwa siku. Je, hiyo ndio idadi nzima? Na katika hao wanyama unavyosema 500 ni kuku tu ama ni ng'ombe tu ama ni wanyama wa aina ngapi? Na inaweza kubeba sasa kwa ujumla kabisa wanyama wangapi?
Kwa sababu tume upgrade huu mnada kufika secondary market, mnada wa upili. Kwa hiyo ng'ombe watakao kuwa wanauzwa ni 500 mpaka 700 kwa siku watakao kuwa wanabebwa kwenye hilo jengo. Sasa itategemea kama wanauzika wote au la, lakini mbuzi watakaobebwa katika hayo mabanda ni mbuzi 300 kwa siku kwa huo mnada. Na hili hapa ndio sehemu ambayo mbuzi watakuwa wanauzwa, lakini hili ndio jengo ambalo ng'ombe watakao kuwa wanauzwa kwa ndani. Lakini hili hapa ni jengo ambalo kama ng'ombe atapata matatizo atakuja kuchinjwa kwa ajili ya kuuzwa na watu wale nyama kwenye hivi vibanda ambao manispaa wanavitumia. Lakini pia hili jengo ni kwa ajili ya wanaotaka kutibiwa, kama amepata ajali na nini, lakini hahitaji kuchinjwa, atakuja kutibiwa kwenye jengo la kliniki veterinary. Lakini hii ni crash kwa ajili ya kumtolea damu, kwa sababu hawaingii kwenye jengo, wanatolewa damu wanakuja kupimwa. Na hapa ni sehemu ya offloading. Baada ya ng'ombe kuletwa, atakuwa anashushwa hapa, anaingia kwenye huu mnada mkuu ambao ni auction ring, atakuja kutoka baada ya kuuzwa, anabebwa na magari, anaondoka. Mnada una mageti matatu. Geti la kwanza kwa ajili ya kuingilia mifugo, geti la pili kwa ajili ya kutoka hizo wakishauzwa, na geti la tatu wanaingia staff ambao wako ni ng'ambo ya pili ya barabara. Kwa kuzingatia ile ni Barabara kubwa ya kutoka Geita kwenda Biharamulo, tulichozingatia tumeweka daraja la juu flyover kwa ajili watu wasipate matatizo. Kwa niaba ya Wakala wa Majengo, kama washauri wa majengo ya serikali, tunawakaribisha wauzaji na wanunuaji mifugo kufika Buzirayombo Chato mkoani Geita kwa ajili ya kufanya biashara zao, kwa kuwa lina eneo kubwa sana. Kuna ekari takribani 38.6, kati ya hizo 22.23 ni eneo la auction ring la kuuzia wanyama, lakini eka 15.62 ni eneo la makazi ya hao wanaodumu huyo mnada, lakini pia na viwanja kwa eneo hilo. Lakini mwisho ya yote tupende tu kuwakaribisha na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini TBA, kutupatia miradi tunatekeleza kwa weledi, na kumshukuru mtendaji mkuu pia kuendelea kutuamini vijana wake kufanya kazi na hatutomwangusha.
Umetuelezea mnada wa upili wa Buzirayombo. Je, kuna miradi mingine yoyote ambayo TBA ama Wakala wa Majengo Tanzania mnaufanya ama mpo njiani basi kufanya unaoendana na sekta hii ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi?
Ndiyo tunaye, kwa sababu kwa mnada huu wenyewe wa Buzirayombo wa upili una awamu mbili. Kuna awamu ya kwanza inayotekelezwa ni yale majengo kuu ya kuendeshea mnada. Awamu ya pili utajumuisha facilities kama soko la kawaida na nyumba ya makazi ya watumishi pamoja na kituo cha polisi kwa ajili ya ulinzi na usalama. Lakini pia huu mnada unakuwa na faida kwa sababu kutatengenezwa na abattoir kubwa ambayo wizara wanaifikiria kuifanya, na imani wataipa TBA kuwafanyia kazi kwa sababu imewafanyia kwa weledi mnada uliopita.